Karibu tena. Kikao cha kujadili mustakabali wa ripoti ya jopokazi la maridhiano BBI mjini Kisii hapo kesho kimezidi kuibua hisia mseto. Mkutano huo utawaleta pamoja viongozi wa kaunti zote za eneo la Nyanza, lengo kuu likiwa ni kupigia debe mapendekezo ya BBI na kutoa maoni kuhusu vipengee vinavyofaa kupigwa msasa. Hata hivyo, mikwaruzano ya kisiasa imegubika kikao cha BBI kinachotarajiwa kuandaliwa mjini Kakamega juma lijalo, huku seneta Cleophas Malala akiwasuta wabunge 14 waliopata kujitenga na kudai mkutano huo ni wa shughuli za chama cha ODM.
People mashinani have been waiting for the BBI. And it is their right for BBI to go mashinani. Watu walisema hawajasoma. So this meeting of 18th is very important to our people.
If anyone thinks that this process is unnecessarily expensive, let them try and quantify the cost of ethnic clashes as witnessed in the 2007-2008 post-election violence.
That we support the referendum as the only means of affecting the various recommendations touching on the Constitution, particularly the governance structure that addresses the winner-take-all phenomenon, which is responsible for the ills afflicting this nation.
As residents of Kisumu County, we are joining the others in the old Nyanza region to be in the lead in the country in support of BBI. And the sooner we have the referendum, the better. Because if we have it too close to the elections, it's bound to divide the country.
And this is a very big, good opportunity for us to fix the problem that is facing Kenya and also to fix the problems that the 20% that was not fixed when we were doing our constitution in 2010.
Will be very, very strong if we are united. But remember, a very, very small leak starting at the rooftop can bring the whole house down. Hii maneno they are building bridges inamaanisha ya kwamba lazima tulete watu wote, sio kutenga wengine. Kwa hivyo mimi sitakubali nipigwe teke na wengine ambao hawana uzito ya kisiasa.